Yes, mwana Tupo Digital, tutakumbuka ya kwamba ni hivi majuzi tu Zari the Boss Lady alimlipua msanii Diamond Platnumz juu ya kile ambacho kilikuwa kikisambaa juzi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz alionekana akiila mahaba akiwa kwenye picha za kimahaba na mrembo Fontana, na picha zile zilisambaa sana. Bila shaka zilimfikia mwanadada Zari the Boss Lady ambaye amezaa watoto wawili na Diamond. Na Zari the Boss Lady akaona hata haiwezekani iwe hivi, hebu ngoja na mimi nimtolee mapovu kidogo, ngoja nimnyooshe kidogo, ngoja nimlipue kidogo. Zari akaposti imla ndefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baada ya saa chache akawa ameifuta. Sasa mwanasocialite wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi ameona amtolee uvivu Zari the Boss Lady juu ya kile ambacho kilifanyika, lakini pia mrembo Fontana naye pia akawa ametoa mapovu yake kwenye ukurasa wake wa Instagram juu ya kile alichokiposti Zari the Boss Lady. Kwa upande wa Mange Kimambi anasema kwanza ameposti picha ya Zari alafu akasindikiza na caption inayosema, amemtagi hapo Fontana, what's your cash app? Naomba nikutumie vidola vyangu nilivyosave from kubeba box, maana umenipa raha. Hapo anamwambia mrembo Fontana sasa, naona umemuuliza yeye alikuwa anamiliki nini at 25. Huko 25 mbona umefika mbali toto? Huyu mpaka in her late 30 alikuwa anaomba big money from Ivan, then rafiki wa Ivan aitwaye Lawrence akaposti chat zake akiwa anaomba atumiwe big big money. So sio 25 tu, huyo kama ex wake Ivan asingekufa hadi leo angekuwa bado anadanga. Nimekupa mawe hayo, mpe next time. Njoo DM nikutumie na chats alizokuwa anaomba big money. Nyie kutafuta fame is not the weak. Btax anatafuta fame mpaka anadhalilishwa na vitoto ambavyo anaweza kuvizaa huku anakimbia. Haki mtu haniingizi kwa show ya kuchambwa na vitoto vya age ya boke. Alafu now that kwenye hii show hakuna filters, so Zari anaonekana her real age, huku Insta ako anaonekana 30, kwa show anaonekana 50. Nyie aya, Mange Kimambi akawa ameweza kuishia hapo, lakini kwa upande wa Fontana sasa, kwa kile ambacho alikiandika kumlenga Zari the Boss Lady, ameandika kwa lugha ya Kimombo, lugha ambayo imekuja na meli kutoka kwa mtukufu Malkia Elizabeth, na mimi naisoma kama ilivyo. Fontana kupitia Insta story yake alisema, do you know what it means to be a billionaire? Akiwa na maana ya kwamba unajua maana ya kuwa bilionea. I guess they are handing out billionaire status title for free. Someone please give this lady her medication. You literally have restricted your entire body to look like me. Have you seen where your belly button is? Failed career. What did you accomplish when we were 25? You found access to an iPhone and brought internet to build a fake life. And let's not forget your sex tape, since you think you are better than everyone and now you are married to a high school boy. I look like she or he. You literally shake anytime you see me. Bitter. Huyo ni Fontana kwa kile ambacho inaonekana alimlenga Zari the Boss Lady. Kwa haraka haraka hapo ni kutranslatie, alikuwa akimpa madongo kwamba akiwa na umri wa miaka 25 yeye alikuwa anatafuta tu masuala ya iPhone na masuala ya kusumbua sumbua kwenye mitandao ya kijamii na masuala mengi ya kufeki ambayo sio ya real. Huyu mwanadada Fontana naye amekuja juu, inaonekana kama vile anamiliki kibunda kirefu sana. Sasa kwa mengine kama hayo, endelea kuwa karibu na Tupo Digital, fanya kusubscribe hapo kwenye YouTube, tunatumia Tupo Digital. Of course ukipenda ninachokifanya unaweza ukaniita Nice Sauti na Nasi, sio kesi sio mbaya, ukanifollow hapo kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Nice Sauti na Nasi, bofya blue button inaandikwa follow, alafu nitakufollow back, maisha yakae mnyosho zaidi. Mange Kimambi ameendelea kumlipua Zari the Boss Lady juu ya kile ambacho alikilenga kwa msanii Diamond Platnumz kwa kuposti picha mbili.
Yani ya A akiwa ni Zari the Boss Lady na B akiwa ni mrembo Fontana ambaye alitrend na anaendelea kutrend akiwa na msanii Diamond Platnumz. Mange ameandika caption inayosindikiza hizo picha akiwa anasema, "I lost a few brain cells from reading this bears talking about delusional. Yani sijui hata pa kuanzia kumjibu mdogo wangu Dai. Eti yeye ndo kamuintroduce Dai to EA East Africa. Bitu Kinao forgot ulipokutana na Dai, she has less than 100 kilobytes followers. Hivi yuko serious huyu mama? Ngoja nimwambie kitu Bitu Kinao kadata because she is finally met her match, someone she's called poor or peasant." Yani kwa maana yake hapo ni kwamba Mange Kimambi anamuita Zari Bitu Kinao na anasema ngoja nimwambie kitu Bitu Kinao kadata because she is finally met her match, someone she calls poor or peasant. Ni kwa kile ambacho mrembo Fontana alivyo kilenga kwa Zari kwamba ni maskini. Kazoea kugombana na Watanzania na Waganda ambao huwa anawadismiss kwa kuambia ni masikini. Sasa this time kajikuta yuko around na watu wako na hela, alafu they are young, so kapewa za uso mpaka kadata na mabegi yake ya Chinatown. Eti akimtaka Dai, Dai will go running back. Girl, if you can pull Dai or someone of this level, mbona uko na viuchafu toka uachane na Dai? We will only believe this if baada ya Dai ungeenda kwa kina Burna Boy au kwa kina Davido. Instead umekuwa na wanaume ambao Dai can hire as a high pool boys. Ebu mwache bwana, eti hii issue imeleta a problem in her marriage. Kwa mume gani sasa huyo ambaye Dai akiwaga South anafukuzwa kabisa mpaka Dai aondoke ndo arudi in the picture? Ah, Mange kapigilia msumari wa hatari sana. Mange anaendelea kufunguka na kusema kwamba hivi mnajua huyu mama hayuko sawa kichwani, alafu kimchambo cha Fontana kimemwingia mpaka kwenye roho. Sidhani kama kawahi kusutwa kushushwa thamani hivi in a whole life. Hajui how to deal with it. I am sure now ana regret hata kuwa kwenye hiyo show, maana hii season ya pili wanamchamba kuhusu kubeba vitu feki. Bora alivyokuwa zake tu social media, alikuwa anakutana na kudanganya watu, ana hela ambazo hana, ila kwa hiyo show wanamuexpose left and right. Yani kakutana na washenzi washenzi wenzie huko, hana watu wa kumuita poor huko hana watu wa kumuita poor au peasant. Nacheka mimi. Mange Kimambi ameendelea kuandika ukurasa mrefu akisema, "Fonana, you said what we all been waiting to say, keep it up. Every episode mkumbushe kuhusu mabegi yake ya Chinatown." Alafu akacheka pale, anasema hii hapa kwa kweli Mange siwezi kuisoma katika ethics zangu za habari, hapana. Anasema ndio linaonekana kuwa gumu kama simenti, ila shepu yake nzuri, limekaa sexy la Zari sasa lipo juu ka brake za Honda. Kamaliza hivyo mwana socialite Mange Kimambi. Bana, kwa taarifa kama hizi endelea kuwa, mimi nakusii, endelea tu kuwa karibu na Tupo Digital. Na sisi kila siku huwa tunakuwa hatulazi masikio yako njaa, au sio bana? Keep in touch.